Ili usipate maumivu sana, anasema chuchu, mwenzako anaitikia pembe. Shua Boy anaingiza pembeni sasa kule. Idi Kipagwile anaingiza ndani kule kumtafuta Idi Nado. Nado nafasi ile wanaandika goli Jody. Richard Dali Ela Jody ikimchukua dakika 2.5 za kipindi hiki cha pili kuitanguliza Azam FC katika ile kusakasaka na kutafuta alama tatu muhimu. Hatimaye kwa kicheza cheza tu akina Idi pale. Idi Kipagwile alimpasia Idi Selemani akampatia Jody, Jody akaimalizia uzuri tu ikaelekea kwenye nyavu kule. Azam FC goli 1, Mbao FC kutoka jijini Mwanza 0. Dakika ikiwa ndio ya mwisho katika zile tatu. Gabi anapoteza kwa Domayo. Domayo anatumbukiza ndani kumtafuta Shabani Idi Chilunda ndani ya boksi. Chilunda! Jezi nambari 9 mgongoni inarejea kwa viwango vizuri tu. Shabani Idi Chilunda, waliokaa wameamua kusimama sasa. Bila shaka walikuwa wanataka kutoka, wanalazimika kurudi. Popote amesimama, anasema ile ndivyo inavyotakiwa. Nafasi kama zile hutaki kuziacha. Utamu wa ngoma nao umenoga. Domayo aliiona ile akaitanguliza chini chini, akaitambariza hivi kimo cha nyoka. Golikipa akatoka ile Rahim Shehe. Kaambiwa pole Shehe, hii wapishana nayo. Akapishana nayo, kabumbu likienda moja kwa moja kwenye nyavu.